Kutoka jijini Tel Aviv nchini Israel, asubuhi ya leo shambulizi la drone limefanyika. Ndege ambayo isiyokuwa na rubani almaarufu kama drone limefanyika, ambapo limepelekea kifo cha mtu mmoja ambacho kimethibitishwa na majeruhi zaidi ya 10. Hii imekuwa ndio habari kubwa sana ambayo imegonga vichwa vya habari duniani siku ya leo, ambapo sasa muda mfupi baadaye wanamgambo wa kikundi cha Wahuthi wa huko Yemen wamethibitisha kuhusika na shambulizi hilo kupitia kwa msemaji wao ambaye anakuwa ni Yahya Saree. Huyo ndio msemaji wa jeshi hilo la Wahuthi, ambao yeye sasa anasema kwamba wao ndio waliohusika na shambulizi hilo ambapo limepelekea majeruhi haya. Sasa swali kubwa ambalo limejitokeza hapa ni kwamba wamewezaje kupenya? Tunafahamu kwamba nchi ya Israel ni nchi ambayo ina mifumo mikubwa sana ya kuweza kugundua au kuweza kung'amua hatari zozote za kianga zinazokuja, ikiwemo kama hizi ndege za kivita, makombora pamoja na hizi UAVs, Unmanned Aerial Vehicles, kwa Kiswahili tunasema zinakuwa ndo hizi ndege zilizokuwa na rubani, drone. Sasa wamewezaje kuvuka? Kwa mujibu wa jeshi la Israel wenyewe wanasema kwamba shambulizi hili ambalo limefanyika karibu kabisa na ubalozi wa Marekani, eneo ambalo lina ulinzi mkubwa sana na kupelekea madhara haya ambayo limesababishwa, wako wanachunguza na kuangalia chanzo ni nini, imekuwaje kwamba drone hii imeweza kuvuka katika anga ya Israel na kuweza kufanya shambulizi hilo pasina kuweza kugundulika, alarm zile za ulinzi kuweza kushtua mfumo wa anga na kuweza kulidhibiti shambulizi hilo kabla halijasafiri umbali wote huo na kuweza kufika paka katika anga la jiji hilo la Tel Aviv na kuweza kupelekea madhara haya, ambapo sasa jeshi la Israel wameongea kupitia msemaji wao Daniel Hagari, wameongea, wametoa taarifa kwamba wanaendelea na uchunguzi, lakini pia mbali na hivyo kuna sababu nyingine ambayo wao wamesema kwamba mfumo wa anga au mfumo wa ung'amuzi ulikuwa sawa, ila shida iliyojitokeza na kupelekea hitilafu hiyo na kupelekea tatizo la kushindwa kuing'amua drone mpaka imesababisha madhara ni mfumo kuna tatizo ambalo lilijitokeza ambalo lilipelekea hitilafu ya ung'amuzi au ugunduzi wa hatari hiyo kabla ya kutokea. Yani ung'amuzi ule wa drone, ambapo mfumo wa kung'amua drone kuna hitilafu iliyojitokeza. Wao ndio wamesema hivyo, lakini wamesema uchunguzi zaidi unaendelea. Ifahamike ya kuwa Wahuthi wa huko Yemen wamekuwa wakishambulia Israel tangu kulipoanza kwa vita vyake vile vya Oktoba 7, ambapo wao mashambulizi mengi walikuwa wanaelekeza kwenye Bahari Nyekundu kule na kwa kushambulia vyombo vya Israel, meli zile ambazo zina uhusiano na Israel, ambapo Marekani na washirika wake, Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi wakawa wanajitahidi kudhibiti Wahuthi wasiendelee kusababisha hatari hiyo ambayo ilipelekea mpaka baadhi ya meli ikabidi ziahirishe kutumia ruti ile ambayo ndo ruti tunasema ruti ya bei nafuu, na kulazimika aidha kusitisha safari au kutumia ruti ambazo zinakuwa ni ndefu sana. Hao ndio Wahuthi na hizo ndio hatari ambao waliendelea kusababisha. Lakini mbali na hivyo, mbali na Wahuthi kuendelea kusababisha hatari hizo kwa muda wote huo, walikuwa hawajajaribu kufanya hatari kama hizi za makombora au drone, na pengine zilikuwa zinazuiliwa kabla hazijafika nchini Israel. Kwa sababu gani? Kuna changamoto kubwa sana ya kutoka nchini Yemen mpaka kwenda nchini Israel, ambapo inakuwa ni changamoto ya umbali. Ni kwa kutumia njia ya anga ni zaidi ya kilomita 127 kutoka nchini Yemen mpaka ufike nchini Israel. Huo ndo umbali. Kwa hiyo ni umbali ambao kilomita 127 ni umbali ambao unakuwa ni mrefu. Sasa huo umbali huo drone hizi zimeweza kusafiri, na hiyo ndo wamesema kwamba wanajaribu pia kuchunguza na kuona drone hiyo imewezaje kusafiri umbali wote huo, na bila shaka wenyewe wametoa tuhuma moja kwa moja kusema kwamba drone hiyo ambayo inaweza kufanya hivyo ni drone ambayo ni drone za Iran ambazo zinaweza kufanya hivyo. Na pia kama unavyojua pia huko kusini mwa Lebanon ambao ni kaskazini mwa Israel, pia Hezbollah nao wameendelea kufanya mashambulizi ya mtindo huo ya drone au ya makombora, lakini wao wanakuwa karibu sana, wanashare mpaka na Israel. Lakini pia baadhi ya mashambulizi yakiweza kupenya zaidi kwa sababu ya matumizi haya ya drone. Drone zimekuwa zina changamoto sana kwenye kuzingamua mifumo ya anga. Kwa hiyo hii imekuwa ni hatua kubwa sana, lakini imeleta hofu kwa sababu kushambuliwa Tel Aviv ni tukio ambalo ni nadra sana huwa linatokea, na ni mara chache sana kwenye historia Tel Aviv iliwahi kushambuliwa moja kwa moja. Pia ni kwa sababu inafahamika kwamba Israel wamewekeza sana kwenye ulinzi wa anga yao kutokana na miaka mingi sana kuzungurukwa na maadui na mashambulizi ambayo wale maadui zao na mashambulizi ambayo wamekuwa yanaendelea kwa nchi za jirani kama vile Hezbollah na nchi nyingine zote zile kama vile Hamas wamekuwa wanashambulia. Kwa hiyo wamewekeza sana kwenye ulinzi wa anga. Waziri wa ulinzi wa Israel ambaye ni Yoav Gallant, yeye amesema watajibu, lakini bila shaka majibu yao yatakuwa ni majibu ya mashambulizi ya anga ambao watajibu kwa kushambulia, hamna mengine, watashambulia targets za baadhi ya targets za Wahouthi, lakini tunasubiria tuone, ila imekuwa ni tukio ambalo kama nilivyosema ni kubwa sana ambalo limetokea na linabadilisha baadhi ya mtazamo, kwa sababu kama nilivyosema pia Tel Aviv kupigwa ni jambo ambalo sasa hivi litaibua hofu sana, hasa kwa raia wa Israel wakijiona kwamba hamna usalama, kwa sababu kama pana uwezekano wa jiji lao kushambuliwa sehemu kama Tel Aviv ambayo ndio moyo wa Israel, tunajua ndio makao makuu ya nchi ya Israel.
Get in the know, come on and get with us. We